Nikiwapigia simu wasema tunakuja, tunakuja tu. Mi nikasense hawa watu ni kama wako na ATM yangu. Nikapigia customer care. Nikamwambia please, nimepoteza account na nina suspect iko na my friends, please hold my account. After kuambia hivyo, wakaniambia washafanya transactions na washa swipe. Yeah, it's so painful mazi, it's so painful mazi. Na
Hi guys, so yule mwenye ameongea hapa ni yule dem alitoka Saudi na akafika Kenya na akaibiwa pesa. Si niliwaletea story jana? Ndo huyo hapo ni wenye alikuwa anaelezea. Hiyo ilikuwa jana asubuhi. Ni venye alikuwa anaelezea, alafu akaweka status mingi mingi akisema mamake amlelee mtoto, akielezea hadi anapeana namba ya mamake ndo maybe watu wampigie in case of anything. Vitu mingi. So guys, kwa kufuatilia huyu msichana hajaweza kupata hizo pesa, alienda akashtaki. Kushtaki, hao askari wakamwitisha kwanza 5,000 aweze kulipa ndo waanze kutafuta. Leo tena askari wanataka 10,000. Unajua hata Kenya askari wakisikia umetoka Saudi Arabia na umekuliwa pesa, wanatakanga tu wakukule more and more. Bora tu wanajua ulikuwa Saudi Arabia na ulikuwa na pesa, wanataka kumkula more and more. Wakisikia tu umetoka Uarabuni, wanajuanga huyo msichana ako na pesa za kuharibu. So saa hii hadi saa hii wenye kutoroka na kadi yake, wenye kutoa pesa zake, wenye kumuibia hawajapatikana. Sawa, lakini ye mwenyewe ako poa cause aliweza kutumiwa fare na mamake akaenda nyumbani. Hiyo ilikuanga leo asubuhi. Mamake aliweza kumtumia fare aende nyumbani. Alafu ye mwenyewe akaelezea akasema alisetiwa. Yeye hakuwa anajua kama huyo mtu ataenda kumuibia. Unajua sometimes unaaminingi mtu sana. Like guys, you know mapenzi, sometimes unaweza amini mtu sana na haujui kama ataenda kukufanyia kitu. So yeye alisetiwa kama ajui. Kumbe ule mwanaume alikuwa anajuana na wale wasichana wenye kumuibia. Wote walikuwa pamoja but walikuwa marafiki zake wale wasichana. So ni kitu tu ilipangwa na watu wa karibu na yeye and then hiyo ikafanyika after amelewa ama after amejienjoy ya kutosha. By the way, unajua pia sometimes kawe ni mtu wa starehe, ukiwa huku unatamaningi sana kurudi Kenya ukajienjoy. So pesa ikasemekana haiwezi rudi cause wale washatoroka. Akienda polisi anaitishwa pesa zaidi. Niambie pesa zako zote zimeibiwa, umeibiwa kila kitu, utatoa wapi hiyo pesa ingine ya kufuatilishia hiyo kesi? Unaona? Juu pia kufuatisha kesi ama kuendeleza kesi na maskari ni pesa. Mara sijui tulipe tuende tumtafute, mara sijui lipa sijui nini, mara sijui fanya, like inatakanga pesa. So nobody knows chenye kitafanyika, hatujui, but tumuombee sana, maybe aweze kusaidika, maybe either arudi tu Arabuni juu hawakuweza kumwibia passport, passport ako nayo, either arudi huku ama tu Mungu amfungulie njia venye atafanya, but ikuwe funzo kwa sisi wengine guys. Ukikuja Uarabuni unakujanga na target, not even ni Uarabuni. Ukifanya kazi mahali popote pale unakuanga na plans kwa akili yako. Utasema nafanya kazi nipate pesa niweze kuachieve this and that, niko na this thing to achieve, nataka kufulfill hii kitu nataka kufanya. Mtu kwa na tu plans, si ndio? So ukifanya kazi urudi ndio ukaanze kukaa Airbnb, uanze tena kujienjoy huko. Guys, wacheni niwaambie siri. Pesa ya Saudi Arabia, pesa ya Gulf, si pesa ya kwenda kuenjoywa Airbnb ama kwa club. Hii ni ile pesa tunaitoa mbali sana. Hii si pesa guys ya mtu akaenjoy kwa Airbnb. We kama wewe hauchoki, we kama uko Uarabuni na hauchoki, I don't know, maybe huyo ni wewe, but if uko Uarabuni, pesa ya Uarabuni whether Kuwait, Qatar, Saudi Arabia, Oman, Bahrain, kwenye huko bora ni Middle East. Pesa ya Middle East si pesa ya kuenjoiwa kwa club guys. Si pesa ya kwenda mtu ukaanze kuslay kwa Airbnb. Airbnb wachieni wanabiashara wenye wanatoka nchi mbalimbali wakikuja Kenya. Juu wako kazi. Lakini unakaa Airbnb na hakuna salary inaingia. Unakaa Airbnb na end month hakuna pesa unangoja. Unajua Airbnb inalipa pesa ngapi? Ziko na pesa juu alikuwa analipa 7,500. Siku moja unalipa 7,500 na end month hakuna pesa unangoja. Alikuwa tu alipe hiyo pesa yote hivyo, umelipia mwanaume ya Airbnb akuja akulale na wewe, mwishowe akuibie. Guys, Ukikuja Arabuni kuwa na target. Ukirudi Kenya enda kwenu. Mi nawaambiaga tu kuwasaidia. If umetoka huku enda kwenu, fanya kitu kwanza ulikuwa unataka kufanya before uanze kutafutana mapenzi. Second, ulikuwa una date mtu. Mimi for now ni date mtu, si ndio? Niko Uarabuni, yeye ako Kenya. Analala wapi? Si analala kwa nyumba, si ndio? Kwa hiyo nyumba analala ndio nitaenda. Na kama siwezi enda kwa hiyo nyumba, kale wale, wacha nipeleke mamingu zangu kwetu. Lakini si ati niende Airbnb, no. If ni mtu mwenye ako nje, tumesafiri na yeye tukafika Kenya, tutaenda Airbnb before kesho tuende kwenye maybe tutaenda. But if ni mtu mwenye ako Kenya, huyo mtu ako na place ya kukaa, ako na nyumba ya kukaa. So you can't tell me ati for all this while umekuwa ukidate mtu, alikuwa anaishi kwake, but wewe ile siku yenye umefika anakupeleka Airbnb for what? Hakuna love potion inaenda kwa Airbnb. Kunayo, kuna energy mtu anaendea huko, kuna power ama kuna nini inaenda kwa Airbnb. Airbnb ziko na sababu zake. Sawa. Kama wewe si mfanya biashara, toka kwa Airbnb for God's sake. Eh? Hata enda kwa kichaka. Enda tu kwa kichaka mahali tu, lakini bora ukue safe. Unatoka Uarabuni unafika Kenya, umesherekea, umesherekea, pesa yote imeenda. Nyinyi unajua watu guys, mtu mwenye hajawahi choka hiyo pesa, mtu mwenye hajawahi choka Uarabuni haezi jua pesa huu wenye kupata ni hard. Huyu alioshwa pesa hivyo guys. Saa hii ako nyumbani, mamake aliweza kusema apelekwe nyumbani. Personally sijui ako aje, but namwombea akue vizuri, si ndio? Na if ata watch hii video, maybe anaweza patana na hii video, na juu ako passport alisema ako nayo, aliongea na best yake akasema hawakuchukua passport. Anatafuta kazi yao kuja huku tena. So if you will watch this video, anaitangwa Alice by the way, anajiita Alice. So if Alice utaona hii video, mi niko na kazi za Oman. Okay? If ukitoka huku Gulf ama huku Saudi walikupatia exit, niko na kazi za Saudi. Kama hauna exit ama kama wakiiba bag zako walibeba na exit, niko na kazi za Oman. Process itakutake less than 2 weeks to 3 weeks. Sana sana 2 weeks. Utakuwa umemaliziwa kila kitu. Shida ingine ni ukienda Oman lazima utajilipia medical 7,500. Okay, so if you will watch this video, nitafuta tu ni kuconnect kazi urudi huku, cause nowadays hakunanga space ya mtu kukua depressed. Utakuwa depressed saa ngapi na ujitoe mashida uko nazo saa ngapi na future inakungojea na uko na mtoto anakungojea. Wewe uko hapo uko depressed, next year mtoto wako anaenda the next class. Si ati ata repeat ama si ati atabaki kukua stage moja, anasonga mbele. By the time uanze kumaliza depression zako hapo mtoto ameingia high school. Depression italipa high school. Eh? We make mistake. Na tuki make mistake tunaamuka, tunajipanguza vumbi, we continue. Mtu amekuibia hajakukata mikono, mtu amekuibia hajakutoa akili, lakini amekupatia akili. Next time utakuwa extra careful. Next time utajua that usherati inakujanga after everything else. After you are done with everything, endea usherati. Nobody is asking you anything more. But before that, like fanya tu kazi, like do what brought you here. Ile target ulikuwa nayo, fanya hiyo kitu kwanza. Hii pesa huku bibi, unajua mimi silewangi. But mimi silewangi, siwezi kubali mtu akae chini akunywe pesa yenye nimechokea Gulf. Even mimi ningekuwa nakunywa, sioni kama ninaweza kunywa pesa ya Gulf. Sioni juu mimi kupata hii pesa. I don't know if I'm the only one, but naonanga kupata hii pesa ni hard sana guys. Like tutunze hii pesa tunapata huku. Ukipata pesa yako usiende uka waste pesa bure Kenya. Usiende tu upatane na mtu wa online tu hivyo, like mtu hautrust, like hivyo tu akuibie bure. You know kuna watu wako online watu very trusted, but kuna wengine, just be careful guys. All con men, hao wezi wa online, macho yao inakuanga hivi kwa wanawake wako Saudi hivi. So if hautakuwa careful, utashangaa. Utakuliwa, utaumizwa, utaibiwa, utafanyiwa all sort of things na mtu akuache na haende. Yeye hana hasara, wewe ndio umebaki na hasara. So ladies, let's be careful, si ndio? Yeah.